Unajua nini? Kwanza samahani kwa usumbufu eti. Unajua kusema kweli mimi toka mara kwanza nilivyokujaga hapa kijijini nikawaga nakufuatiliaga sana, nikawaga natafuta nafasi nzuri ya kuja kuongea na wewe, lakini leo hii nimepata hii nafasi ya kukwambia kwa mimi mwenzako sipendagi kumdanganya mtu, napendaga kumwambia ukweli kwa kwenye moyo wangu. Unajua sisi kijijini kwetu kule Usukumani, kwa mfano, yani ukawaga unampenda mtu hivi lazima umwambie ukweli. Mimi mwenzako yani sikufichi. Toka nimekutana na wewe mara ya kwanza, siku zile kujaga pale gengeni kwangu nikaogopaga kukwambia. Lakini leo nilipokutana na wewe hapa, sasa hivi sitaki kukuopesha kabisa. Yaani nakwambia ukweli kutoka moyoni kwangu. Mimi mwenzako nakupenda sana. Kweli mimi nakwambia nakupenda mwenzio.
Hivi wewe unavyojiangalia na azi yako hiyo unaweza ukawa na mimi? Yaani umevaa tu manguo manguo hayaeleweki. Yaani sijui ni mtu wa aina gani eti nakupenda sijui nini. Afu mimi sitaki uongo, unanidanganyia nini sasa hapo?
Sasa wewe unavyosema mimi nimevaa manguo ya ajabu sijui. Haya sio manguo ya ajabu. Si kijijini kwetu haya ndo mtoko sasa. Ama nguo wanavaga kina Diamond. Ama nguo ukivaa hivi ukipita barabarani, oh Samboye gejeje. Unawaka kule nyumbani kwetu Sukumani. Unapita unadunda dunda hivyo. Umeona anavyodunda dunda? Wewe nitazame juu mpaka chini nilivyowaka. Mimi navutia wewe. Ha, Diamond kule kijijini kwetu linaimbaga mangoma watu wanajua ni Diamond. Kwenye kipatela na lori mwani kama Diamond. Bonga moja la mwani likubwa hivi. Akijaga hivi analambaga hivi. Mimi ndo Diamond. Diamond linajua wewe. Nikubalie basi kidogo.
Sasa wewe ongea mengine. Maswala haya sijui ya Dimondi, sijui Dimondi, sijui Diamond. Mimi huku vijijini tunapokaa huyo Dimondi sijui nani namjua hapa.
Mimi nakwambia kitu cha kweli. Wewe jaribu kunikubalia mimi. Haki ya Mungu, mimi sikudanganyi. Cha kwanza ukinikubalia ukija pale gengeni, nakupa mavitunguu, manyanya ntole, mantwili, mamzabagulo, nakupa mimi mabamia. Mimi kila kitu mimi nakupa, haki ya Mungu. Maboga ukija. Kule umeona kijijini kwetu kule? Tuna shamba la mayungu. Ukija nakugea mayungu. Haki ya Mungu. Mandizi sijui. Kwanza nakupa ofa sasa. Nikikubalia nakugea ng'ombe 100.
Wewe muongo. Yaani wanaume huku vijijini wengi ni waongo hivyo hivyo kama wewe.
Mimi sharobaro kwanza ona mikato hii. Nikipita hivi barabarani hivi nikidunda dunda nikidunda dunda nikidunda dunda. Watu wa brother unadunda dunda unadunda dunda Msukuma. Nacheka sana. Wewe nikubalie mimi uta. Mimi unadhani kudanganya mimi? Nakupa nafasi wala mkato. Oh. Kama li Diamond kutateki. Li Diamond linawaka kwenye video yake hivi kiliona li Diamond linavaga mamuani. Bonge moja la muani. Nikipata hela naenda kununua limuani na kama la Diamond. Kijijini kwetu Usukumani anatamba jamaa. Anaimba manyimbo nikubalia fuone. Na mimi najua kukuimbia. Mayo akusaka kayumba. Mwali ngoma hiyo. Wewe nikubalie utaona. Nakupa nafasi moja kwenye maisha.
Sawa, nimekubali.
Umekubalia kweli? Mwendo kudunda dunda tuondoke kwanza. Tuondoke.
Taratibu.
Usijali wewe. Mimi ndo ndugu yake Diamond Platnumz. Unalijali Platnumz wewe? Sikiliza sasa dogo. Leo sasa. Leo kana toka zangu home nakuja kufungua gang. Nikakutana kale kademu kale kanaka na manywele hivi. Kana manywele makubwa hivi. Yale manywele ya mjini yale ya kisasa. Nikakutana nako. Kaambia nisikilize basi na unajua mimi mwenzako kutoka nimekuja hapa kijijini, sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Mimi mwenzako nakupenda sana. Sijui nini na nini. Akaanza kuniambia, "Oh, unanidanganya sijui. Wewe muongo, unipendi, umekuja siku kutuchezea sisi sijui nini na nini." Kaongea maneno kibao. Nikamwambia mimi ni Msukuma, nimetoka Usukumani na akili nyingi wewe. Nikamwambia nisikilize nikwambie. Mimi ni cha kwanza mimi ni sharobaro hapa kijijini, ensamboi wa kijiji. Cha pili nikamwambia nisikilize nikwambie mimi siwezi nikakuchezea mwanamke mrembo kama nikampa masifa. Nikamwambia ukinikubalia mimi cha kwanza ukija pale gengeni kwetu nakupa manyanya, mavitunguu, mabamia, maboga. Akasema kweli unanipa kweli? Nikamwambia nakupa mimi, kwa nini kudanganya wewe? Akakubali, oh basi sawa nini. Sasa ofa pambe sasa niliyompa nikamwambia ukija kijijini nakupa mang'ombe 100. Mang'ombe 100 akashangilia. Nikamwambia vipi sasa unafanyaje sasa? Akaniambia basi sawa. Vipi nikamshikilia mkono nikaenda geto. Kamaliza kazi toka. Mimi noma babu.
Wewe, mimi nakwambia utakuja kumaliza genge ili kwa ajili ya wanawake. Mimi nakuelekeza ndugu yangu.
Sasa haya maswala ya kutoa manyanya mimi sijui nini na nini. Haya mavitu mimi nimeweka kibanda kwa ajili ya wanawake babu. Wanawake wenyewe wanakuja, kuna vitu wananipa na mimi nawapa manyanya, kwani nyanya pekee nawapa nyanya, kitunguu, mapilipili, manini ama ubuyu, wanakula kwa nini asili sasa. Na mimi nikimtaka muda wowote, awita na oa dog.
Ah?
Nampa.
Haya bwana, mimi sikupingi kwa sababu wewe maneno mengi sana yani. Wewe maneno mengi sana, lakini ndugu yangu, hebu ngoja nikuulize kitu leo, kwa sababu nimekaa nacho sana akilini, nimeamua bora leo nikwambie. Hivi wewe unapataje wanawake yani? Au unatumia kizizi?
Apataje mademu eti? Ah. Pata mademu jambo la kawaida babu. Pata mademu.
Sasa ndio unielezee.
Mademu unapata. Unajua mademu anapagana kwanza nikifika nikutana nao kwanza naramba lips kama ni Diamond hivi. Oh jamani kama Diamond, msukuma kama Diamond. Alafu kitu kingine nikipita na dunda dunda hivi. Ushaelewa? Alafu cha pili unachotaka na mimi sharobalo. Napendeza nakula makodi. Ushaelewa? Ona mekato. Yaani hapa kijijini hakuna jamaa ambaye anapendezaga kama mimi. Kwa mademu akiniona tu, "Msukuma!" Wananikimbilia. Msukuma, anaambia tulieni, nikitembea na dunda dunda hivi. Na dunda dunda. Usikie nyano na dunda, na dunda, na dunda, na dunda. Ah, uone nimekula kodi. Ah, ona dundo hili dogo. Hili dundo, umeona dundo hili? Hili dundo, unajua dundo hilo unadhani wewe kiatu kama hicho unaweza kununua? Hichi kiatu ununui dogo wewe.
Ah, kwa hiyo umependeza hapo, umeng'aa.
Nimekula kodi babu, nimependeza, ona mdundo. Unajua aka nini aka kakizibao aka alivaga Diamond. Kwenye ile nini sijui kuna ngoma yake ile wanachezaga hivi ile, wanacheza hivi akina Diamond. Unaona ile ngoma wanacheza hivi. Inaitwaje ile? Sema nimeisahau, walichezaga hivi. Alivaga kadude aka.
Wapi wewe? Wewe unatupangilia.
Kwa hiyo
Sasa hivyo wewe mimi siku zote nang'aa, afu mademu sipati, afu unataka uniambie kwamba wewe unapendeza tu. Kwa hiyo mimi na nini? Yaani wewe unatumia kizizi cha kwenu wenyewe. Mimi nakwambia, wewe unatumia kizizi cha huko kwenu huko Usukumani huko.
Ngoja nikwambie, hakuna cha mzizi, hakuna cha mzizi mababu, sawa? Wenyewe wanapagawa. Wewe nini wewe? Wewe hakupendi kwa sababu hujui kupendeza wewe.
Hamna bwana. Sema mbona mimi napendezaga lakini ndio hivyo ni eh?
Ah, pendeza wapi babu? Kwanza toka, mimi naona kama umekuja kunichulia kwenye kibanda changu wewe.
Ah, mimi nakuchulia sasa.
Mimi sikopesha wanaume babu, toka wewe. Wewe vipi umechanganyikiwa? Toka nimekwambia.
Ah, sawa wewe mshindi.
Toka bwana.
Haya.
Chawi wewe, mtoto mdogo mchawi. Yote ninadhani kuja mimi sikukopeshi babu, sikopeshi mwanaume babu. Toka mbwa wewe. Chawi mchawi tu.
Hebu niache.
Nakuomba unisikilize basi mke wangu. Shida nini lakini?
Sikiza kitu gani? Eh? Ni kitu gani ambacho unataka kuniambia ambacho kitakuwa kipya kwenye masikio yangu? Yaani kila siku sisi asubuhi shambani, mchana shambani, yaani jioni shambani, sisi tuna majembe. Mwisho siku saizi hata nikitembea kwa nakuwa nanuka tu mbolea. Yaani maisha gani lakini la je?
Mke wangu, hii ndo kazi ambayo tunaifanya kila siku ambayo iendayo kwa Mungu. Hii ndo kazi yetu ya kila siku. Eh? Wewe unasema unanuka mbolea, unanuka. Mbona ambao hata wananuka mbaazi wananuka mbaazi huko? Kwa nini usinuke mbolea? Kwa sababu ndo kazi yako ambayo uliochagua. Hii ndo kazi ambayo inatulisha. Hii ndo kazi ambayo inatuvisha. Hii ndo kazi ambayo inatuingizia kipato na riziki zetu hapa nyumbani. Kwa nini unashindwa kuwa umuelewa mke wangu? Ah, unataka uondoke, unataka uondoke, unaenda wapi? Mimi unaniacha na nani?
Mimi kiukweli babangu naomba tuishie hapa. Yaani mimi nimechoka. Haya maisha nimeshachoka la je. Niongee kabila gani unielewe? Eh? Au nitumie lugha gani ambayo itakuwa rahisi kwenye masikio yako ukanisikia unielewe? Mimi nimechoka la je.
Mke wangu, kumbuka tumekulia hapa. Eh? Kumbuka tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Na kila kitu ambacho tunakifanya ndio hiki hiki kila siku. Ah, ni kitu gani ambacho unashindwa kuvumilia sasa hapa? Eh? Please mke wangu. Nakuomba jaribu kunivumilia basi.
Kwani labda nikuulize swali. Wako kwenye ukoo wako walikwambia Violet tu ndo akuchuma naye maisha, eh? Mbona mimi nimejaribu kukuvumilia sana babangu? Mbona kama kupambana tumepambana tukiwa wote? Lakini je, katika uvumilivu wangu mimi nitavuna kitu gani? Sioni mabadiliko yoyote. Kila siku ndo kwanza mazao yanazidi kudidimia tu chini. Afu unaniambia kwamba mimi nikuvumilia. Na kuvumilia kitu gani? Mwaka jana umenibebesha hivyo hivyo shambani. Tumelima, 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 tumelima. Matokeo yake tunakuja kupata sijui gunia tatu, sijui gunia ngapi. Si bora ningekaa tu nyumbani kwetu. Eh? Sasa hivi angalia ndo nini vile. Tuko tunahangaika maharage, sijui tunapalilia, tunatia mbolea, tunafanyaje? Tunakuja kupata sijui visado viwili, visado gani? Wewe au hayo mazao mnachukua nyie kimadawa, mimi sielewi. Mnanitumia tu shambani kwenu kama mimi chuma ulete, si ndio?
Nakuahidi kila kitu kitabadilika. Na nitapambana pia zaidi, nitaongeza nguvu. Nitaongeza mapambano, kila kitu kitakuwa sawa mke wangu. Nakuomba uniamini.
Mimi sikuelewi kabisa.
Mama, wewe ndio jicho la mboni yangu. Ukisema uende mbali mimi sitofanya kitu chochote. Wewe ndio faraja ya moyo wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Kumbuka ni wapi tumetoka.
Kumbuka ni mambo gani tumepitia magumu. Please, nakuomba univumilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Tatizo tunapambana hata tufanikiwi, inakatisha tamaa, maisha yanazidi kuwa magumu upande wetu.
Hii ndo kazi ambayo imenikuza na hii ndo kazi ambayo naijua, sina kazi nyingine tofauti na hii hapa. Naacha kazi hii hapa, naenda wapi mama? Eh? Unaniacha mimi unaenda wapi? Please, nakuomba nivumilie mke wangu.
Lakini
Sawa. Nakuomba. Sawa.
Mo, habari yako?
Mimi sio mua bwana. Mimi msukuma bwana.
Na wewe una vituko, uishi vituko vyako. Aya bwana, naomba tembele, naomba nyanya.
Mbona sasa unanipa hela kwanza kabla hata sijaanza kukuhudumia? Wewe tulia kwanza. Sawa. Kwa hiyo unataka matembele mafungu mangapi eti?
Nataka fungu moja tu la kula mwenyewe.
Sasa umesikia? Kesho ukitaka kuja uje na lile limfuko likubwa lile kama likiroba lile la sukari au la unga, sawa?
Kwa hiyo hivi vitu vyote 1000.
Mimi hiyo hela baki nayo, mimi sina haja ya pesa yako. Najua nini? Naandikia hapa yani kanamba kako kwa simu afu tutawasiliana, sawa? Tutaongea. Wewe andika namba, kuna maswala mengi. Mimi ndo kwani hujasikia habari yangu? Mimi ndo ensamu wa kijiji. Toka nimekuja hapa kijijini kwenu sitaki wanawake nyie mteseke. Umeona mimi hizi hapa nyanya hizi natoa Uarabuni. Kwa hiyo ninapokuja hapa sawa sawa tunagawa msaada kwa warembo kama nyinyi. Mimi sipendi warembo mteseke. Andika namba.
Ha bwana, msukume hebu acha basi. Mimi ni mke wa mtu. Afu isitoshe vitu ambavyo nimekuja kuvichukua hapa, mimi nimekuja kama tunafanya na biashara. Sasa mimi nakupa pesa unakataa, unamaanisha nini? Afu mimi namba yangu ya simu mimi nakupa wewe, tunawasiliana nini kwa mfano?
Sasa yani wewe kuna muda mwingine unapenda kujichosha. Wewe andika tu namba alafu nitakucheki tukutane sehemu. Basi pengine tutazungumza.
Una hela?
Oya, ona mimi sio hela, mimi namiliki genge hapa. Kijiji kizima hakuna genge zuri kama la kwangu. Alafu mimi si Diamond, wewe mdogo wake Diamond.
Sasa hapo kwenye swala la genge kubwa nakubali, lakini sasa huo wensamu wako wa kijiji bwana, kidogo unanitisha.
Yaani siku ukitaka ndizi unakuja na likiroba likubwa, nakuja na kufungashia. Unaenda kula unanenepa.
Sawa. Kwa hiyo kesho jiandae, nataka unifungie huo mkungu wote kesho.
Usijali, wewe kesho sio kesho, wewe baadaye njoo, mimi nakupa. Na kitu la kubebea, sawa?
Haya poa.
Sawa.
Bye.
Nimekubipu namba yangu imeshoa na 69, sawa?
Haya poa.
Baadaye mimi mchana mchana nitakucheki, sawa? Ah, mrembo. Wewe sasa hivi wabakisha watoto akichaa tu kwenye mfumo nafumua. Ah, mzuri huyu. Ah, nikajua hutokuja. Ah, jamani. Ah,
Vipi? Uko sawa?
niko poa, tuende ndani tukamalizane. Si unajua genge nimeacha yenyewe kule. Sina muda wa kupoa.
Wewe.
Ha? Hivyo brother ni chizi wewe eti? Yaani mwanamke wangu anatoka huko kumbe unamfuatilia fuatilia kwa mimi nataka kujulia vitu vyangu ndani afu nitakugonga, nitakugongesha, acha masuala ya kiboya wewe.
Wewe unanijua mimi wewe?
Aha. Wewe unataka nakujua wewe nani? Ah, wewe ni mjinga. Alafu boya tu. Unajua mimi nani? Mimi mwanajeshi sasa. Mimi polisi sasa. Mimi mkubwa wa majeshi sasa. Utaniambia nini mshamba wewe? Mimi ulize nyumbani kwetu Usukumani. Niache leo usinivuruge. Nyumbani kwetu Usukumani mimi nishakupigana na ng'ombe. Sio mtoto mdogo kama utani. Utaniambia mimi nini mshamba wewe?
Wewe umefuata nini huku?
Wewe unamuuliza kama nani wewe? Unamuuliza kama nani unamjua? Baby asikuchanganye huyo mshamba.
Kuuliza wewe umefuata nini huku?
Wewe usimulize hivyo mwanamke wangu, sawa? Mimi mwanamke wangu toka kaza kufuata fuata, nitakugonga, nitakupizibua.
Kwa hiyo wewe ndio msukuma mume wake za watu hapa mtaani, si ndio?
Vipi hapa kuna nini?
Kwani vipi? Huu nani yako?
Mume wangu.
Kwa hiyo kama ndo mume wako umeshindwa kumnogesha kitandani, umeshindwa kuviminya vizuri, inafikia hatua mpaka anakuja kutoka na mke wangu, si ndio?
Nini?
Amna mume wangu, mimi nilikuwa nimekuja kuchukua nyanya.
Wewe hebu acha kutuigizia hapa. Ina maana genge lako wewe ulijui? Mpaka uje hapa nyumbani?
Nyanya huku nyumbani, si ndio?
Aliniambia huku ndo kuna masalo.
Oya,
Na wewe.
Jamani, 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 jamani,